MC Pilipili, kuna kitu ambacho mimi natamani ukifafanua. Leo umekuja kwetu hapa ofisini, na mara nyingi ikitokea ishu ya msiba kokote kule wa mtu yeyote yule ambaye labda unamfahamu, huwa unaonekana kuuvaa kama msiba wa kwako.
Yeah.
Hata ukiangalia namna ambavyo huwa una post taarifa za msiba au misiba kwenye akaunti yako ya Instagram, huwa ni zaidi ya moja, tofauti na watu wengine ambavyo huwa wanatoa pole kwa posti moja na vitu kama hivyo. Ile huwa inakuwa inasababishwa na nini, au kitu gani hasa huwa unataka kukionesha kwa jamii kwa namna ambavyo huwa una post na mtazamo wa watu ambao wanautoa kwenye comments huwa unauchukuliaje?
Okay, jambo la kwanza, binadamu ana sherehe zake tatu kwenye maisha. Siku ya kuzaliwa ambayo inakuwa itatisi kila mwaka, birthday, utapost hiyo umeshika, lakini siku ya birthday yako unakuwa unampiga picha, si ndio? Picha nyingi unaweka, lakini pia siku ukioa unasherehekea picha nyingi sana na unaposti na nini na unaposti. Lakini siku ya msiba sisi kwa sababu ya kulia sana, nafikiri unajua huku Afrika tunalia sana kuliko nje. Tunalia sana. So tunaonaga, lakini sasa kwa nini unaleta mpiga picha? Yaani why do you mpiga picha? You have mpiga picha because ni ile na yenyewe ni sherehe ya maisha. Kwa ile tunasherehekea maisha yake. Ehe. Kwa hivyo mimi kwenye kucelebrate, mimi nikiwa na post hivi ndo na celebrate. Nimefanya hivyo msiba wa Ruge, wa marehemu Ruge, msiba wa marehemu Mengi, msiba wa marehemu Rais Magufuli, Magufuli nimefanya hivyo.
Okay. Magufuli. Pia hata kwa marafiki zako baadhi.
Hata kwa baadhi ya marafiki zangu, hata
Irene.
mume wake na Irene Walter nilifanya hivyo, mama yangu mzazi nilifanya hivyo hivyo, umeone. Perception, mimi nachukulia kuondoka duniani ni sherehe.
Okay.
Yani mimi hiyo ndio mimi ninavyochukulia. Kwa hivyo
Kwa hiyo ni sherehe kama sherehe zingine hizo mbili ambazo umezitaja.
kama kuzaliwa na harusi alafu na kufa.
Birthday.
Kama wewe hiyo siku unaona sio muhimu sana kwa picha, usilete piga picha. Kwa nini kwenye kamati mna watu wanaopiga picha, wanachukua video, picha unaenda nazo wapi sasa? Unaenda kuchezea mdako? Unaposti, unaposti, unaposti unasema you celebrate his life. So we are celebrating his life.
Okay.
Sio kosa kuzaliwa, hivyo hivyo sio kosa kufariki. Kwa hivyo mimi ndo nitafanya hivyo hivyo. Yaani kwa marafiki zangu wote watakuwa wananilie na posti nyingi. Hata ikitokea kwamba mimi nimeondoka pia, mimi nitapenda watu waniposti, umeona, waniweke sana na nini, umeona. Na taarifa ziende, kwa sababu watu wengi sana wanajifunza. Sasa hivi tunafundishwa sana na watu ambao hawapo duniani. Umeona, na sijajua ndio sababu ya kusema kwamba wema hawaishi, lakini unapoenda kanisani mtu atakwambia habari za Daudi, atakwambia habari za Yusufu, atakwambia habari za, lakini wote ni marehemu. Umeona, ndio hao kina Lowassa na wengineo na wengineo, kina Magufuli na wengineo. Kwa hivyo mimi kwa perception yangu ninaona kwamba kuondoka duniani ni celebration. Na celebrate. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi nimevuka kwenye ile ya watu kuniamulia. Kwa hiyo nakuposti tu.
Okay, kuna baadhi ya watu huona kama yale ni maombolezo, lakini haistahili kuposti mara kwa mara. Wewe umedai hautaki kupangiwa na
Kwa nini? Wenyewe wanafuatilia nini sasa kusema haitakiwi kuposti mara kwa mara?
kwamba inawakumbusha machungu.
Hapana, wenyewe ndo wanavyochukua. Sababu sasa mpige picha wa nini? Kwa nini mna albamu ya nani ya msiba? Yaani why? Kwa sababu unajua Instagram ni albamu tu. Umeona? Kwa hivyo mimi na post mara nyingi. Wewe kama inakuuma unaiona, yani kwa sababu ukiiona ile ndio unaibeba picha hiyo. Umeona? Kwa hiyo tukiziweka, kwa sababu tunazokumbuka, tunakumbuka mema yake.
Okay.
Umeona, mazuri yake mengi. Sasa huwezi kusema eti ukikumbuka mazuri yake unalia. Haina shida. Kwanza ukilia ni sawa kuliko kujizuia. Mara nyingi unapopata msiba, try hard as you can to cry. Si cry anytime when you feel about it, just cry, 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 cry a lot. Mimi nafanya hivyo kila mara nikimkumbuka mama yangu, kumbuka nani, kumbuka mtu, baba yangu, yani nalia, naenda na video nyingi tu.
Za kulia. Okay.
Hata za mama yangu nilivyokuwa naye nini.
Okay.
Kwa hiyo nikikurupuka mimi naweza nikaziposti hata sita. Hata sita.
So watu wengine wao wanahisi labda MC Pilipili wakati huo ana tatizo labda msongo wa mawazo, kwa hiyo amekumbuka, yuko na hisia sana, ndio maana amepost hivyo vitu.
Hamna, unafikiria kwani mbona tunamkumbuka Nyerere? Wewe unakuwa na msongo wa mawazo?
Anaposti posti moja.
Hamna. Sasa mimi huwezi kunipangia si Instagram yangu.
Okay.
Hii ni Instagram yangu. Kwa hiyo ni kumbukumbu tu.
So watu waelewe kitu gani hasa ukiwa unafanya vile.
Nikiwa na post hivi, waelewe mimi ndivyo ninavyotumia uhuru wangu wa kuomboleza kuhusu huyo mtu aliyeondoka.
Okay.
Nitaposti, kuna watu wengine ambao wanakuwa wanaona hapo, wanaona kupitia unajua, hata mfano msiba wa huyu Walter ulifuatiliwa sana na hata watu wengi walioko Uingereza kupitia tu kwenye page yangu. Mimi na dada yangu mmoja anaitwa Mbutananga, aliona kupitia pale, alikuwa anafuatilia kila eneo. Kwa hivyo ni jambo jema wewe unapoona kwamba bwana Pilipili anaposti sana anikumbusha machungu, unamblock au una unfollow. Ila mimi naendelea hivyo, ndio namna yangu.
Okay. Kwa hauwezi kubadilika, ni vitu ambavyo utavifanya kila itakapobidi.
Sasa nitabadilikaje? Huyu ndo mimi. Yaani hivyo ndo mimi. Sasa nikibadilika sio mimi. Wewe kama huwezi kuposti ndo wewe. Ndio yani hiyo ni wewe hapo.
Okay.
Umeona? Na mimi wala sikuombi ubadilike.
Okay, shukran sana sir.
Nashukuru sana.
Asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.